Bwana, kama nilivyokwisha kukusogezea listi ya wachezaji waliotoka Zambia wa Red Arrows kuja hapa nchini Tanzania kukiwasha dhidi ya Simba Sport Club kesho tarehe 28 mwezi huu hapa mwaka 2021 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa kesho dhidi ya Red Arrows kipo na tunakusogezea kama ifuatavyo. Lakini kabla sijaendelea zaidi, na nikuombe pia kama bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, alafu unaweza kutana na notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa kama Talent Online TV tumeamua kukusogezea kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa kesho dhidi ya Red Arrows, au sio? Namba 1 atasimama Aishi Manula, lakini namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Enoch Inoka Baka, namba 5 Joshua Onyango, namba 6 Jonas Gerard Mkude, lakini namba 7 atasimama Mzamiru ya namba 7 atasimama Bernard Morrison, namba 8 atasimama Mzamiru Yasini, namba 9 atasimama Kibu Dennis, namba 10 Meddie Kagere, 11 anaweza kamaliza Bernard Morrison, lakini pia na 11 anaweza namba 8 anaweza kasimama Rally Bwalya ama nani ya anaweza kasimama Mzamiru Yasini ama Rally Bwalya, lakini hicho ni mtazamo wetu tu kwamba ni kikosi ambacho tumeona kitaweza kumenyana dhidi ya Red Arrows, kwamba Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Enoch Enoka Baka, Joshua Onyango, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasini, Meddie Kagere, Kibu Dennis na Bernard Morrison. Kwa hiyo ukitazama hapo unaweza ukagundua kwamba mambo yako vizuri. Kwa hiyo ni mtazamo wetu, lakini pia upande wa comment upo wazi hapo, unaweza kuachia comment yako hapo kwamba wewe vipi kikosi chako, ama unakipa asilimia ngapi hiki ambacho sisi tumekiweza kukusogezea, ama pia na wewe unaweza ukacomment kwamba nani anaweza kuanza hivyo, au sio? Tanzania na washambuliaji wangapi? Tunafahamu anacheza mifumo mitatu. Pablo Franco kama alivyotumia mifumo miwili katika mchezo wa NBC Premier League pale CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Ruvu Shooting. Bwana, comment ni nzuri na pia tutazisoma hapo chini. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.